Na tuko airport na hapa tuko na Taita. Taita mtu wa maana kabisa.
Mambo.
Uko poa?
Kama wewe tu.
Mbona alfajiri mapema kabisa?
Ah, muda wangu umeshafika sana.
Unaelekea?
Naelekea China, mimi ndaenda wapi? Sina kama kawaida.
Kama kawaida. China mbona kama Bongo unakaa kidogo China sana?
Ah, nishajizatiti ndio maana nimebadilisha jina, nimeitwa Taita China Boy, so it's home. Yaani kama narudi nyumbani.
Okay. Si nilikuona kwa Gigy Money harusini tena sasa hivi uko hapa unaondoka.
Eh.
What's going on, my brother?
Ah, ilikuwa ni haraka, si unajua tena. Ni issue haraka, ni simu ya haraka, so imebidi nikate ticket niondoke. So hivyo yani.
Wakati nimekuona kwa Gigy Money hatukupata nafasi ya kuzungumza. Chochote ambacho unaweza kumwambia dada yako kaingia kwenye ndoa tayari.
Anampenda na ana imani atatulia, so hivyo.
Watu wengi wanasema Gigy bana, Gigy mbona kama watu wengine hawaamini kama anaolewa, watu wengine hivi, kwa jinsi unavyomjua wewe.
Ah, ujue mtu yoyote kama unavyomuona mtandaoni tofauti na mtu akiwa nje ya pazia. So watu wanapomuona mtandaoni ni sehemu ya kutafutia ugali, kwa akilopoka akifanya nini, lakini kwa mume wake ametulia. So mtu mpaka mtu kaamua kumuoa. So it means kwamba kumekubaliana naye amekubaliana na hiyo hali. Eh.
Niliona Harmonize alikuposti akaandika heshima imekufanya adabu, sijui kitu kama hicho, imekufanya umekuwa tajiri mdogo wangu. Keep walking. Kumbe utajiri umeufikia Sheikh na usemi.
Hamna, si unajua ni bless, ni baraka tu. Kama mimi najuaga napendaga kusema kupata hela au kutajirika ni bahati. So ni bahati tu. Mpaka sasa tumeweza kubadilisha mboga, ugali, nini ni bahati.
Maisha na Harmonize kwa sasa yakoje? Mnafanya kazi kama ilivyokuwa zamani au ni brother tu au ikoje? Maana kuna kipindi katikati kama ilikuwa haiko sawa sana.
Si unajua vikombe vinagongana, so lakini Harmonize mimi ni blaza zangu. So hilo haliwezi kuvunjika. Unajua family is family. So familia wagazi lazima tu hazigombani, hata mkigombana mambo yanaisha, mnaendelea.
Hazigombani eh?
Iko hivyo. Family is family.
Hivi baada ya kurudiana na Kajala umepata nafasi ya kuzungumza na shemeji?
Kajala. Ah, bado.
Bado?
Bado.
Hivi unajua Shem alikublock, ameshakutoa?
Ah, ameni unblock tayari. Si unajua shemeji yangu.
Ah, tayari? Familia? Ah, umevuka huko kaka.
Ni shemeji yangu. Kwa akajua shemeji yangu ikabidi ani unblock.
Umevuka huko.
Sasa atafanya nini? Anakaa na blaza zangu, ashindwa ani unblock shemeji.
Lakini ile interview ya mwisho ambayo ulikuwa unatua hapa ulisema haja ku unblock.
Jamaa.
So hiyo unblock umetolewa lini?
Sijajua ila mimi nikuta ameni unblock. Nikaja nikaangalia nikakuta ameni unblock. So nikashukuru nikasema kumbe familia.
Kwa sababu kumbe familia. Sasa unaenda China na kakako ashachumbia huko. Harusi vipi? Usije ukabaki China siku zote.
Aliniambia anafunga harusi, alinipa tarehe. So hata kwenye tiketi yangu ya kurudi imetarget hizo zote tarehe ambazo ataoa.
Mwezi wa 11 huko.
Yeah.
Kwani ukienda unakaa sana huko?
Na kama mimi ndo nyumbani, sasa mimi si ndo naenda kuishi, ndo nyumbani kwangu.
Ah, wewe ndo unarudi nyumbani kuja kutembea?
Mimi ndo narudi nyumbani, yani huku sinakuja kutembea.
Ah, that's nice my brother. Kwa mtu anayekutazama anategemea mizigo dukani na nini, chochote cha kumwambia?
Poa bye. Mizigo ni mingi sana na sasa hivi pia naanza kushusha spare za pikipiki, nishaambia first time. Then mimi nitakuwa na deal na kila kitu, pia magari, nitadili na kila kitu. Ila spare za pikipiki na magari. Hivyo ndio vitu ambavyo sasa nitadili navyo sana. So
Na Taita China Boy Mall.
hiyo si kitu kidogo, ni kitu ambacho naamua tu hata asubuhi. Ila nimeona watu wanataka hiki. Kwa hapa kwanza watu wanachokitaka. Hilo nikiamua tu hata kesho asubuhi nafungua. Tena nafungua nafikiri mwezi wa ngapi?
Kwa mtu ambaye
Mwezi huu mwezi wa ngapi? Wa tatu.
watatu
Nafikiri ni wa nne. Wa nne mwishoni.
mwezi ujao.
Nafikiri.
Okay.
Nitakuwa sipo lakini nazindua kwa sababu tayari inafanywa ukarabati.
Okay. Kwa watu wanaojiuliza huyu Taita anatoa wapi pesa? Mbona kijana mdogo alafu si tulikuwa naye huyu tunazunguka naye kwenye mashow ya Harmonize.
Walikuwa na nani? Mimi nimeanza kutafuta hela zamani sana. Walikuwa wananiona, sio walikuwa na mimi.
Ah, walikuwa wenyewe.
Walikuwa wananiona, sio kwamba tulikuwa nao.
Au ulikuwa na mipango ya chini chini?
Mimi nilikuwa na mipango kitambo, na mimi nilikuwa nao. Walikuwa nao kale kuzunguka show mbili tatu aseme nilikuwa nao. Jamani, sema tulikuwa tunaonana.
Wasikuzoe.
Sio tulikuwa naye.
Okay. Tata bana, mimi nikutakia safari njema bana, wasalimie Guangzhou eh?
Guangzhou, naenda Guangzhou, sema nazunguka mikoa mingi ya China. Ndaenda Guangzhou, ndaenda U. Yes.
Okay. Basi kila la kheri she.
Pia ndaenda ya Hefei, sehemu nyingi sana ndaenda.
Oh yeah.
Kwa sababu ni nyumbani.
Basi wasalimie Watanzania wote.
Kama nyewe unavyoenda Dodoma, unavyoenda wapi?
Mbeya, Makete.
Unavyoenda Mbeya, unaenda Makete, Njombe, na mimi tunaenda hivyo huko huko.
Basi kila la kheri she.
Basi asante. Oya.
Umemsogezea usoni.
Gigy Money na watu ni wengi sana. Tumekutana na mdogo wake kabisa Gigy Money, atajitambulisha. By the way, sio mtu wa mitandao, sio mara nyingi tunamuona. Mambo, uko vizuri?
Poa, niko poa.
Sisi tunajua mara nyingi tunakuonaga, wa Tanzania wakufahamu, kwa sababu leo shughuli ya dada yako najua una furaha kiasi gani labda.
Na furaha sana.
Sana.
Okay.
Wakati Gigi anakuambia kwamba mdogo wangu mimi nataka niolewe sasa hivi, kitu gani cha kwanza ambacho ulimwambia kwamba dada ndoa tena?
Cha kwanza nilikuwa sijaamini, nilikuwa najua ananidanganya. Kwa sababu yani hicho kitu alikuwa anaongeleaga mara nyingi, kwa hiyo nilikuwa sijajua kama ni cha kweli au ni uongo. Kwa hiyo kwa mara hii alivyosema nilikuwa siamini pia, mpaka alivyokupa amenionyesha kwamba iko ni ukweli. Lakini hata hivyo na furaha kwa sababu ni jambo zuri. Yaani ndio hivyo.
Hivi Maira mara ya kwanza amejua mamake anaolewa, swali gani alikuuliza wewe mama mdogo
Aliniuliza unampa zawadi gani mama?
kwenye harusi? Ukamjibu nini?
Nikamwambia bado siku ya zawadi nitampa.
Hivi tunaweza tukapiga story na Maira kidogo?
Naweza.
Hi Maira.
Ai, ndio.
Uko poa?
You good, Myra?
Mbona umefurahi sana?
Always Myra anakuwaga na furaha.
Umefurahia nini leo?
Harusi ya mama.
Harusi ya mama. Kitu gani unaweza kumwambia mama siku hii muhimu kwake?
Ah,
Say anything, Myra.
kitu chochote.
Anything about your mom.
Mama mdogo anasema ulimuuliza zawadi gani atampatia mama kwenye harusi yake. Wewe zawadi gani umemwandalia mama?
Ah, sina zawadi ya mama.
Myra, leo unaogopa ukiwa nyumbani unaongeaga na mama.
Haujamwandalia?
Unaogopa leo kuongea na watu?
Hamna.
Eh?
Haujamwandalia zawadi yoyote?
Eh.
Okay, kitu kikubwa cha kumwambia Dadiliki leo harusi yao na mama?
Ah, na ni hongera harusi yenu. Nawapenda sana.
Unawapenda sana. Okay, mama mdogo, kitu kikubwa cha kumwambia shemeji, dada unamjua mwenyewe mpaka unasema ulikuwa uamini.
Na familia kwa ujumla.
Shemeji namkaribisha kwenye familia, tunampenda. Shemeji yetu ni mkarimu, mpole, mcheshi. Kwa hiyo sisi tupo, yani tunampenda kusema kweli. Kwa hiyo namkaribisha kwa sababu hata yeye pia ametukaribisha, yani sijui niongeaje, lakini ametuheshimisha vizuri, yes.
Amewaheshimisha pia.
Okay, sawa.
Oh yeah.
Umesema kwamba Gigi alikuambia anataka kuingia kwenye ndoa. Ulipata nafasi labda pengine kwa ajili ya kuzungumza naye, kumshauri chochote kile ambacho kama tunavyojua dadako mara nyingi ana mamshamsha yake mitandaoni kule. Kuna namna yote ulikaa naye kumshauri na nini?
Hapana, kwa kweli sijawahi kukaa kumshauri chochote. Kwa sababu Gigi ni mtu ambaye anajua anachokifanya. Hata yeye ndio mtu ambaye tunamtegemea kwa ushauri. Kwa hiyo kusema kweli sijamshauri chochote.
Kwa hiyo Gigi Money ni mshauri mkuu wa familia.
Yes, ni mshauri mkubwa wa familia na ni mtu ambaye yani kama mimi namsikilizaga sana.
Okay.
Yani ni mtu ambaye anani